Jina naitwa Mikali Sigala, jina la kibiashara naitwa Mikali Maua Beicheni. Mimi najishughulisha na uuzaji wa maua, pots, udongo, natengeneza garden, lakini pia natoa ushauri wa jinsi ya kutunza bustani. Nataka nielezee aina za maua. Watu wengi hawajui jinsi ya kutunza maua. Kuna aina tatu za maua. Kuna maua ambayo yanakaa juani, kuna maua yanayokaa kivulini, lakini kuna maua yanayokaa ndani ya nyumba. Hebu tujue faida za kuwa na maua nyumbani kwako. Kwanza, inapendezesha nyumba, lakini pia inasafisha hewa. Lakini pia inaleta positive energy, nyumba inakuwa na upendo. Lakini pia unapokuwa na mimea nyumbani kwako, kuna mimea ambayo inafukuza wadudu ambao hawafai nyumbani, kwa mfano mbu, nyoka. Kwa mfano ua kama hili. Hili ua husafisha hewa ndani. Hii ni jamii ya Sansevieria. Watu wengine huwa wanaliita ulimi wa mama mkwe. Hili ua linasafisha hewa, kazi yake ni kupurify air inside the house. Lakini unaweza ukalipamba bafuni, unaweza ukalipamba chumbani, lakini pia unaweza ukalipamba nje. Ua hili linaleta upendo nyumbani. Aina hii ya ua pia inasaidia nyumbani kuwe na amani na kunaishi kwa upendo. Ni muhimu sana, usikose hili ua nyumbani kwako. Hili ni ua rose. Ua rose linakaa kwenye jua, linapenda jua, linataka cool sana. Ua rose kama unavyoliona linavutia, linanukia, linapendeza kwa kweli. Usikose ua kama hili nyumbani kwako. Nyumba huwa hupendeza, hunukia, nyumba inakuwa na upendo kama ua lenyewe unavyoliona. Maua hayapandwi tu kwenye udongo wowote. Maua yanapandwa kwenye udongo ambao umechanganywa vizuri kwa mbolea, pumba, lakini pia tunaweka mkaa, chenga za mkaa, au unaweza ukachanganya na maranda kidogo ili ua lako liweze kuwa zuri. Lakini pia kuna namna ya kupanda ua. Huwezi ukafika tu kwenye kopo na kupanda ua. Unapokuwa na kopo lako ambalo liko wazi, unatanguliza coco peats au coco chips, unazitanguliza chini, lakini ukishamaliza unaweka udongo wako kidogo, unaleta ua lako, then unalipanda ua lako vizuri. Lakini ukishalipanda ua usiliache tu, linahitaji matunzo, unabidi uweke mbolea ili ua lako liweze kupendeza siku hadi siku. Wito wangu, biashara ya maua ni biashara nzuri. Kwanza unapendezesha. Ni biashara nzuri, pia inaingiza kipato, Kwa maana hiyo unapendezesha nyumba, lakini pia we mwenyewe unakuwa ni mtu ambaye una positive energy, kwa sababu unakuwa unafanya vitu ambavyo ni vizuri. Yaani ukiangalia mwenyewe vinakupendezesha, lakini pia vinavutia machoni pako. Kwa hiyo ninawapa wito sasa kina mama, usikae tu, jishughulishe na kitu chochote. Inawezekana ikawa maua au kitu kingine chochote unachokipenda.
Jina langu naitwa Frida Mlumabile au Frida Flowers. Leo tuko hapa wanawake wajasiriamali. Mimi ni muuza maua. Mimi nauza maua ya aina mbalimbali, ninauza kila aina ya maua, na kiukweli soko la maua saizi liko juu sana. Kwa sasa kwa kweli tunaonekana sana, na pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kuwa pamoja na sisi na kutupa kipaumbele wanawake. Kiukweli biashara ya maua mimi binafsi naifurahia na pia napenda maua. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana wanawake kuwepo hapa. Kuna kila aina ya maua mimi nauza, nina maua ya katasi, ua la jangwani. Katasi pia hazitaki maji, hata kwa wiki mara moja unamwagilia na pia linafanya vizuri. Na ua bromelia. Bromelia ni ua ambalo linamwagiliwa katikati ya moyo. Ni ua ambalo linapandwa na coco peat, linapandwa na vipande vipande vya madafu. Nina Anthurium King, ni maua ambayo pia mazuri sana na yana soko kubwa sana kwa sasa hivi. King za kuheshimisha nyumba, ofisi, mashuleni, kila mahali. Nina Aglonema pia.
Aglonema ni ua zuri sana, lakini aglonema halitaki maji mengi kwa sababu ni ua ambalo ukilimwagia maji mengi linaweza likaoza. Kwa hiyo kwa wiki unaweza kumwagilia mara tatu, mara mbili kutokana na uhitaji wa maji. Na kila ua lina taratibu zake za kupanda na kulitunza. Na kuna maua fulani yanaitwa money plant, ua fedha. Kwa hiyo hilo ua ukiliweka nyumbani, hata ukiwa una hela, hela zinakuja zenyewe.